Sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, kwanza chairman jana alisema alitutuma nyumbani akasema tufanye investigation tujue kile kilifanyika Nairobi ni haki ama ni ya kweli, kwa sababu serikali kuu na serikali ya county kuungana pamoja. Tuliona kwa runinga hapa, Mheshimiwa Spika, Edwin Sifuna na Babu Owino wakipinga, wakiwa wanasema haiko kwa katiba. Nilichambua katiba, Mheshimiwa Spika, nikapata Sifuna kumbe mimi naweza kumchallenge Sifuna ambaye ni lawyer kabisa. Mr. Speaker, Sifuna ali invoke Article 87 of the Constitution of Kenya. Babu Owino as well enforced that. But Article 989, sub-article 2 of the Constitution of Kenya allows such relationship to happen, Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, ilibidi nibebe katiba hard copy, kwa sababu hapa kuna watu ambaye mpaka waone na macho ndipo hawakubali. Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi yangu ni kidogo tu, kile kilifanyika Nairobi ni ya ukweli. Remember, walipeana 6 months kutekeleza ile muungano yao. Hapo ndipo watafanya what we call public participation, because public participation, first of all, utengeneze ndio ipelekee wananchi, ati hichi ndio tumetengeneza, wakubali wakatai. Kwa hivyo sheria imefuatwa. Wale walienda kotini pengine walikimbia tu. Sitaki kuongea mengi, but I just wanted to inform this house that what was happening is in the right direction, Mr. Speaker. Thank you very much, Mr. Speaker.
Okay, before proceed, before go, take question, information. Ato.
Asante Mheshimiwa Spika. Jana imebidi tulete hii mada sababu kuna na siwaoni, lakini nilikuwa nataka Mheshimiwa Spika, kwa heshima ya hili bunge utusomee hiyo kipengee, utusomee. Labda sijui kama ule mheshimiwa naye anataka kuongezea, labda wewe ndio utatoa directions zako, sababu nimeona mkono pale, lakini mimi nilikuwa naomba Mheshimiwa Spika, mheshimiwa asome hiyo kipengee na wale jana, sababu nimeona kuna timu ambayo ilikuwa inasema kwamba Mheshimiwa Sifuna, sababu wao wameenda kotini, amesema na challenge, tujue wao wamesema kwamba ni nani msema kweli. Asante Mheshimiwa Spika.
Soma soma Kajwang'.
Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, wakati Sifuna walikuwa wakitoa hiyo Article 87, that article inatoka katika Schedule 4, imepeana nguvu na Schedule 4 na Act of the Parliament 2020, 2019.
Just read it. Just read it, please.
Okay, let me read it just for you to understand. Inasema hivi, the relationship between the governments, that's the headline. Inasema hivi, sub-article 2. Government at each level and different governments at the country level shall cooperate in the performance of functions and exercise of powers, and for that purpose may set up joint committee and joint authorities. Mumesikia?
Okay, order, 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 Kajwang'. Kuna swali? Order, no, zuia. Mheshimiwa, unasemaje? Hiyo, rudia, rudia iwe close unasema. Article.
Article 89 sub-article 2. Article 89 sub-article 2.
Ngoja mama.
Hakuna kusaidiana. Na tena mimi ndio nimekuja na yangu. Kuja na yako. Eh?
Nataka tukubaliane.
Ehe.
Tukubaliane Benzi uko kwa utachangia. Ambaye uko kwa floor news, ndio?
Umesema ndio ama mheshimiwa asemaje?
89 sub article 2.
Order, order, order. Order.
Haya, mpe microphone, anasema nini? Anasema nini?
Order, order. Mkae chini, mkae chini, mkae chini. Mkae chini. Leo tunajua ukweli hapa, si sawa? Kama ni Kiingereza iko na kama ni article kama kuna yake. Tunataka ya ukweli ndio.
Hiyo ndio kweli.
Okay, fanyeni hivi. Wewe yako inasema ni ngapi?
189.
189. Na yako inasema
Taratibu, taratibu.
Okay, proceed. Order members, order members. Read what you have. Read what you have. Read.
May I read it again? 189. The governments at either level shall, wacha nianze sasa hapo hivyo. The government at either level shall. Two inasema government at each level and different governments at the county level shall cooperate in the performance of functions and exercise of powers, and for the purpose may set up joint committee and joint authorities.
Hivyo tukikubaliana tunasonga mbele. Haya, kuna mwingine yuko wapi? Huyu unakunywa uji, wacha kunywa uji, kuja hapa. Utakuja. Okay, go, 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 go. Go. Okay. 3 minutes. 3 minutes.
Mheshimiwa Spika, asante. Mheshimiwa Spika, unajua mimi ndio nilikuja hapa nikasema hiyo mada lazima irudiwe, Mheshimiwa Spika. Because kuna baadhi ya watu hapa wanadhani constitutions ni kama hekaya za Abunuwasi ama story book or novel that you can read and interpret it on your own. Read constitution the way it is without omission of a point, single letter, paragraph, anything. Read the way it is. I think that Mr. President was very right. If you look at Article 189 of the Kenyan Constitution, it's very clear that there shall be, not there, the cooperation between national government and the county government is there, because where we get the difference, there is the difference between the transfer of the functions and cooperation. Wakina Sifuna wanapopeleza ujinga hapa, they think they are lawyers. Even some of us, we missed to get to the law schools with just a minimal point, but tulizaliwa kuwa lawyers. Mheshimiwa Spika, wewe unafaa uelewe. Sasa kama mtu anakuambia ati kama katiba inasema cooperation, so what is the meaning of the cooperation and the transfer? Because wakina Sifuna wanaongea katika transfer, when you are transferring something, meaning kama jukumu health, when Mombasa County amesema kwa sasa mimi nataka kutransfer the health sector to the national government, ameshindwa. Lakini kama amesema in health sector I want to cooperate between the national government and the county government, meaning they just joint. Mheshimiwa Speaker, lazima tuelewe hivi vitu, Mheshimiwa Speaker. We talk about cooperations, not transferring, Mheshimiwa Speaker. And
Okay, question, Gen Z, question.
Kaliba sawa.
You have taught this parliament that you missed points to be a lawyer. So you cannot equate yourself with Sifuna. Now my question is this. Did the county government of Nairobi form a committee? Did the executive form a committee so that it incorporate cooperation? And if they did, when and what time? Not they will do. When did they do that?
Thank you. Okay, before Gen Z is still on the floor, another question.
Kaite, unajua law, unataka kuuliza sheria?
Ama na mimi ningependa kumuuliza Gen Z. Nilikuwa nataka kusema hivi katika cooperation. Huwezi kusema ati amesign cooperation na ita consult wananchi alafu baadaye ndiye atakuja kuconsult. Which comes first? You can't put the horse before the cart. So unafaa kuanza na public participation ama unafaa kuanza kusign?
Okay, Kaite, last one now.
Mimi nauliza hawa maloya sijui ni mafeki ama wako kweli. Nauliza ni wakati gani hii katiba inaeleza ni wakati gani hiyo cooperation inaweza kwa pamoja ama ni wakati gani kama ni gavana amelemewa ama ni rais atakuingilia pale, ni wakati gani mambo yote inafaa itendeke? Ni wakati serikali ya kaunti imelemewa ama ni wakati serikali kuu inataka kuingilia?
Asante. Okay. You still on the floor. No, kwa sheria tuelimishana, sio? Okay. Haya.
Thank you, Mr. Speaker. Okay.